Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na somo letu la na miji mbalimbali ya shikeli, na katika kipindi kilichopita tumejifunza vitu mbalimbali. Tumejifunza mji wa kwanza, tukajifunza mji wa pili, na kipindi hichi na tunajifunza mji wa tatu. Kwa hiyo kipindi hichi ni kwa ajili ya mji wa tatu. Hebu tujikumbushe kidogo katika mji wa pili tumeongelea vitu gani? Katika mji wetu wa mji wa pili ambao ni huu hapa naupigia duara hapa, ndio ilikuwa kipindi kilichopita, na tujifunza mambo mbalimbali kama vile pesa, mambo ya kiuchumi ya mtu, mali inayohamishika kama vile gari, ndege, pikipiki, mambo ya mishahara. Je, nitaweza kupata mshahara mkubwa au mpata mshahara mdogo au mpata nini? Maswali kama hayo. Alafu mambo ya mapato ya biashara, kama ninaweza nikapata faida au hasara. Pia unaweza ukaangalia, je, nikimkopa mtu atanirudishia, au mimi nikienda kwa fulani anaweza akanikopesha pesa. Kwa hiyo unakuja kuangalia vyote hivi katika mji wa pili. Almuhimu, mambo yote yanayohusiana mambo ya kiuchumi na mambo ya kifedha, umiliki wa mali zozote zile, huwa tunaenda kuangalia katika mji wa ngapi? Katika mji wa pili. Tunaangalia katika mji wa pili. Na kitu kingine hapa katika mji wa pili, tunaangalia pia mali isiyohamishika kama vile nyumba, mashamba, viwanja, vitu kama vya namna hiyo. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba mtu fulani anamiliki kitu fulani, aidha nyumba au anamiliki shamba au anamiliki kiwanja au anamiliki gari, anamiliki usafiri wa aina yote ile. Kwa hiyo mambo yote yote yanahusikana na mambo ya kiuchumi, mambo ya kifedha, yote tunakuja kuiangalia katika nini? Katika mji wa pili ndio mji wake. Sasa ni baada ya kukumbusha hivyo kwa uchache, hebu tuende tukaangalie mji wetu wa tatu. Na mji wetu wa tatu ni mji huu hapa, nazungushia duara huu hapa. Kwa hiyo wa kwanza ulikuwa ni huu hapa, wa pili ukawa ni huu hapa. Sasa tuko kwenye huo mji wa tatu kama mnavyoona hapa, mji wa tatu hapa. Huwa tunahesabu kuanzia kulia tunaelekea kushoto. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tunakuja tena huku 9 10 11 12 13 14 15 and this one 16. Ndio mji wa mwisho. Kwa hiyo hapa mji yetu hiyo unatakiwa unafahamu. Mimi hapa najaribu kuwekea namba, lakini tutakapokuwa tunafanya practical zenyewe tutakuwa tuandiki namba. Tutakuwa tukiuliza swali fulani, tukijua swali hili tunalouliza linahusika katika mji wa 4, tutaenda moja kwa moja katika mji huu hapa wa 4. Kwa sababu mimi sinakuwa unafahamu tayari. Ukiuliza swali labda ya kielimu, najua maswala yote ya kielimu yanaenda mji wa 9, nitakuja moja kwa moja hapa. Umeona? Nikiuliza swali linahusiana na mapenzi, najua mapenzi ni mji wa 7, nitakuja moja kwa moja katika mji huu hapa. Kwa hiyo unapokuwa unaelewa kwamba hii namba 1, hii namba 2, namba 3, namba 4 na kuendelea vile, unakuwa unaelewa kwamba hii ni mji fulani na mji huu unahusika na kitu fulani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwako wewe kupata majibu, kwa sababu tayari unaelewa katika mji fulani huwa inahusika na kitu fulani na swali hili linaenda katika mji fulani moja kwa moja. Kwa hiyo twende tukaangalie katika mji wetu wa tatu. Na mji wetu huu wa tatu, ukifuatilia notes hapa chini nimekuandikia, nimeweka mambo 8. Unaweza pia ukaweka mambo mengine ambayo sijayataja hapa, kwa sababu haya nayataja ni yale ambayo ni common, yanafahamika. Lakini kuna mengine ambayo yatakuwa yanaendana na mji huu wa tatu, mimi naweza nikawa sijayataja hapa, na hayo ndio tutakuja tuyajadili katika comment. Kwa hiyo kama hujaweza kusubscribe katika channel yangu, basi ninakuomba usubscribe, uweze kulike, alafu pia uje ucomment hapa. Kama una swali unashuka kwenye comments pale unaandika swali lako.
Kama una mchango wote kama tunavyojadili hapa, mimi naweza nikakutajia mambo manane, lakini kuna mambo mengine ambayo wewe unaweza ukawa umeangamua kwamba kuna jambo fulani ile hapa litakuwa linaendana na mji wa tatu. Ingia kwenye comment hapo, andika hapo, tutajadili pamoja. Napenda sana kama tukiwa tuna discuss pamoja na wewe unanielewa kitu ambacho nakufundisha. Mimi ni ndugu yako Jafar Ibrahim, na twende pamoja na kushika mkono, tunaenda step by step mpaka utakaponielewa, sawa? Insha Allah. Haya. Katika mji wa tatu, jambo la kwanza kabisa huwa tunaangalia ni ndugu. Ndugu hapo aina nyingi, umeona? Lakini hapa kuna wale ndugu wa karibu, wale ambao wamezaliwa tumbo moja, tumbo moja, baba moja, mama moja, au umezaliwa ni kaka au dada, lakini ametoka katika mama mdogo, kuna mama mkubwa, vitu kama wale ndugu wa karibu kabisa, mnashare baba, mnashare mama, wale ndugu, wanafamilia kwa lugha nyepesi tunasema wanafamilia, umeona? Kwa hiyo humu unaweza ukamwangalia kaka, unaweza ukamwangalia dada, umeona? Au ukaangalia familia kwa ujumla, umeona? Kwa mfano kwa wale watu ambao wanataka labda unataka kwenda kuoa sehemu fulani, unaweza ukaangalia, je, familia yao huwa ikoje? Familia yao watu wa dini, familia yao wakoje? Unaona, vitu kama vya namna hiyo ni vitu muhimu sana. Kwa hapa nikikwambia kwamba hapa mji wa tatu unahusika na ndugu, kama kaka, dada, familia, you cannot understand, lakini ina apply sehemu nyingi sana. Binti anataka kuolewa sehemu, tunaweza tukajua huko familia ikoje, mawifi, mashemeji wakoje huko, huko ndugu zake sijui na watu hao wa karibu wakoje kule. Kwa hiyo unaweza ukajua mambo ya familia yalivyo kwa kuangalia mji huo gani, mji wa tatu. Kwa hiyo naweza nikamwangalia kaka yangu hapa katika mji wa tatu. Naweza nikamwangalia dada yangu au nikamwangalia dada yako kama unayepigiwa shikeli ni wewe. Namwangalia dada yako hapa au namwangalia kaka yako hapa katika mji wa ngapi? Katika mji wa tatu. Sawa, tutakapokuwa tunafanya practical baadaye ndio utakuwa unaelewa. Sababu mtu mwingine anaweza akaja akakuuliza jambo lake, alafu baadaye akamuulizia na dada yake. Kwa hiyo akimuulizia dada yake, tutaenda kuangalia katika mji wa tatu ambao unahusikana na dada. Au akimuuliza kaka yake, tutaenda kuangalia mji wa tatu ambao unahusika na kaka. Sawa? Au akiulizia familia ya mtu fulani, tutaenda kuangalia mji wa tatu wa yule mhusika aliyetajwa. Mji wa tatu ambao unakuwa unahusika na nini? Na familia. Kwa hiyo hapa tutakuja tuone vizuri katika practical, lakini inahusika ni wanandugu, kaka, dada au wanafamilia. Sawa? Twende katika mji wa katika namba 2 hapo. Bado tuko katika mji wa tatu. Mambo ni mengi yako kama manane. Namba 2 anakuambia ni majirani. Mji wa pili pia mji wa tatu pia unahusika na majirani. Unaweza ukaangalia, je, jirani huyu ni mwema? Jirani huyu ana matatizo gani? Unaweza kuangalia matatizo ya jirani, kama unataka kumsaidia unaangalia jirani hapa. Umeona? Ukishaangaliziwa wewe unaweza kumwangalia pia na jirani yako, labda na yeye ana matatizo gani, ili ujue na matatizo ya jirani yako. Saa nyingine jirani yako ana matatizo na yeye anahitaji kusaidiwa. Wewe hufahamu, lakini hapa shikeli itakwambia bana, jirani yako na yeye ni 1 2 3. Kwa hiyo wewe jambo lako ni la kuuliza tu, kwamba unauliza ya kwako, then unakuja unaulizia na jirani yako. Kwa hiyo ukipiga shikeli pale, shikeli itakuwekea majibu. Wewe kama umeuliza let's say kuhusu mwili wako, maana yake itakuwekea jibu katika mji wa kwanza, kwa sababu unataka kuangalia mwili. Alafu ukiulizia tena na jirani, maana yake itakuwekea majibu katika mji wa tatu pale, kwa sababu mji wa tatu unahusika na nini? Na jirani. Kwa hiyo utaangalia matatizo ya jirani, kama unahitaji kumsaidia basi unaweza kumsaidia. Namba 3 hapa nakwambia watu wa karibu. Maana mtu mwingine anaweza kaa na mtu wa karibu. Kuna watu wengine yani anakufanya wewe kama yeye.
Yaani siri zake mpaka zile za ndani zile anaenda kukwambia, bwana naomba bwana unishauri kuhusu kitu. Anaweza akaa asimwambie hata mwanandugu, akaja akakwambia wewe kwa sababu amekuamini. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo naye pia anaingia katika mji huu wa tatu kwa sababu ni mtu wa karibu, sawa. Alafu namba 4 inahusika na mambo ya ushauri. Ushauri ni kwamba mtu anaweza akakuja ushauri jambo fulani hivi. Kwa hiyo wewe unaangalia, je, ushauri huu ni mzuri au ushauri huu ni mbaya? Kwa hiyo unaulizia hapa katika mji wa ngapi. Kwa hiyo swala lolote ambalo linahusiana na ushauri unakuja katika mji wa tatu, unaangalia, je, ushauri huu ni ufuate au ushauri huu nisiufuate? Ushauri huu una faida au ushauri huu una hasara? Kwa hiyo shikeli itakuongoza kwamba bana, hichi anachokuuliza huyu, anachokushauri huyu bwana huyu kifuate, hichi anakushauri huyu bwana bana usikifuate, hichi anakushauri huyu mtu ni kitu fulani. Basi majibu yake yote yanakuja yanapatikana katika mji wa tatu. So almuhimu, swala lote la ushauri linakuja katika mji wa tatu. Namba tano. Namba tano nakwambia ni safari chini ya maili 200. Kwa mfano let's say unatoka labda wilaya moja unakwenda wilaya nyingine. Yaani as long as safari hiyo haiwezi kuzidi maili 200. Kwa hiyo tunaangalia katika mji wa tatu. Kwa hiyo unaweza kaangalia, je, hii safari hicho ninachokifuata huko labda wewe unaishi Mbagala unaenda labda Mlandizi, na una uhakika kwamba maili 200 hapa haziwezi kufika. Kwa hiyo unajua kama unaulizia kwamba bana, hii safari itakuwa ni nzuri. Nachokifuata kule lese katika hii safari yangu ninaweza nikakifanikisha nikakipata, kwa sababu sometime unaweza ukafunga safari ukaenda sehemu unafuata kitu alafu baadaye ukajikutana umepoteza nauli na kile kitu hujakipata. Kwa hiyo it's better ukapiga shekeli alafu ukaangalia kama unajua kitu hicho huwezi kukipata, ni afadhali hiyo nauli uitumie kwenye mambo mengine. Kwa hiyo unakuwa umeavoid upotevu wa pesa, na ndio hiyo faida sasa ya shikeli inavyokuja. Umeona? Inakushauri kitu ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo unajikutana kwamba hata na matumizi yako pia bajeti zako zinaenda vizuri. Ungeweza kupoteza pesa kwenda kule, lakini unajikutana kwamba umetumia pesa yako vizuri na kwa nidhamu iliyo safi. Kwa hiyo safari chini ya maili 200 huwa tunaangalia hapa. Safari ikishazidi maili 200 tayari hiyo inakwenda katika mji mwingine, tutakuja kujua huko mbele, umeona? Lakini kwa ni chini ya maili 200 ni mji wa tatu. Ikizidi maili 200 ina mji mwingine. Kwa mfano kutoka hapa Dar es Salaam unaenda Kigoma, hiyo ni zaidi ya maili 200. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo hautaangalia tena katika mji wa tatu, utaenda katika mji mwingine uangalie, je, safari hii ni ya heri, safari hii ni ya shari, nachokifuata kule naweza nikakifanikisha kukipata au siwezi nikakipata. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa design hiyo. Haya, namba 6 kwamba ni taarifa au tetesi. Hapa ni kwa mfano mtu anakupa taarifa bana, fulani ana mimba bwana. Umeona? You are not sure kama kweli ana mimba. Umeona? Sababu vitu vingine vinakuja kama tetesi. Kwa hiyo unaweza ukipiga shikeli pale ukaangalia, je, hizi taarifa zinaambia huyu mtu zina ukweli? Shikeli nakwambia bana, huyu mtu hana au huyu mtu ana mimba. Umeona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo shikeli inakuja inakuongoza kwenye vitu vya namna hiyo. Au tetesi. Kuna mtu mmoja bana, kipindi kile kwenye kipindi cha usajili wa hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga, alikuja aniulize bana, nasikia Barbara Gonzalez bana wanamrudisha bana Simba bana. Nikasema basi go aliangalie, nikapiga nikaambia hamna, hawezi kurudi huyo. Nikaenda mara tukasikia wamechukua nani hii CEO mwingine, si kutoka sijui Rwanda si wapi wapi huko sijui nini, si kutoka Burundi si Rwanda si wapi. Kaka na yeye hata hajakaa vizuri, wakamleta mwanamke mwingine. Kwa hiyo niliweza kufahamu kwamba Tetesi hizi hazina ukweli na tetesi hizi niliyofahamu kama tetesi hizi hazina ukweli wowote, unaona. Na eti kwamba kama ingekuja shikeli nzuri pale nilivyoulizia hizo taarifa au tetesi ingenikubalia, maana yake ningesema bwana ni kweli bwana. Unaweza kutaka kwamba michakato labda ilikuwa imeshakamilika, lakini kwa sababu shikeli ilikataa nikasema hapana, unaona, hawezi kunani, hawezi kurudi bwana. Kwa hiyo unaweza ukafahamu kuhusu ukweli wa taarifa au ukweli wa tetesi. Kwa hiyo mtu anaweza kukwambia jambo fulani, kumbe hata halina ukweli wowote. Kwa hiyo unaweza ukalihakiki kwa kutumia mji wa ngapi? Mji wa tatu. Alafu kitu kingine namba 7 ni mawasiliano. Mawasiliano. Yaani kama unavyokuwa unawasiliana na mtu kumjulia hali, kufanya nini, yaani kumjali. Kumjali. Kuwasiliana na mtu au kumjali mtu. Umeona? Kwa mfano kuna kesi huwa zinatokea, umeona? Mtu mambo yake hayaendi, umeona? Kumbe anakuwa hawajali wazazi wake, hawatafuti, anakaa, anaenda labda mkoani, anaenda nchi fulani, anakaa huko miaka hata 20, umeona? Kama vile hana mzazi, hapigi simu wala hafanyi nini. Kwa hiyo wale wazazi wanapokuwa wana kinyongo, mambo yanakuwa hayaendi kwa upande wa huyu mtoto, umeona? Kwa hiyo unaweza ukawa unapiga shikeli kai na kwambia bana mambo ya huyu mtu hayaendi kwa sababu hajali wazazi wake, mambo ya huyu mtu hayaendi kwa sababu hawasiliani na wazazi wake. Kwa hiyo wazazi hawaelewi mtoto wake ana hali gani au vipi, wanalaumu. Kwa hiyo unaweza kukutana kwamba una majanga, kwa hiyo majanga yenyewe yanahitajika tu kuwasiliana na wazazi wako au kuwajali wazazi wako, basi ndio unakuwa umefungua mambo yako. Kwa hiyo vitu vingine huwa vinatokea kwa watu na vinatakiwa viwe solved kwa kuwajali tu wazazi, unaona? Na pia unaweza kuulizia mambo mengine. Je, fulani anamjali mdogo wake? Unajua, unaona? Au fulani anamjali mkewe? Hivyo vyote tunaviangalia katika nini? Katika mji wa tatu. Sio only mawasiliano, basi ni kumjali mtu, kumkea. Vyote tunaviangalia katika nini? Katika mji wa tatu pia. Alafu namba 8 pale anakuambia ni zawadi. Kama mfano mtu anakuahidi zawadi, au unaweza kukutana kama unataka kuulizia, je, katika mashindano fulani nikienda, je, kuna zawadi nzuri au zawadi nono? Au ndio za kupeana tu nani moyo tu bana, mnapeana moyo tu kwamba bana tunashukuru umejitahidi, si kufanya nini, lakini kama mnapewa zawadi ambayo hata mwenyewe unaweza ukaifurahia, inakuwa kidogo inafurahisha. Kwa hiyo swala lote la zawadi inabidi tuliangalia hapa. Mtu anaweza kuahidi kukupa zawadi, unaangalia je, yuko serious kweli atanipa hii zawadi au la. Kwa hiyo unaangalia katika mji wa tatu. Umeona? Tunakuja tunaangalia hivyo. Kwa hiyo ni mambo manane ambayo tunatakiwa tuiangalie katika mji wa tatu. Lakini pia kunaweza kuwa kuna mambo mengine ambayo yanashabihiana na mji wa tatu ambao mimi sijayaorodhesha hapa. Kwa hiyo utaenda kwenye comment kule, utaenda kuandika bana kuna kitu kingine hapa, hichi hapa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi. Umeona? Kuna baadhi ya maswali tunaweza kukutana nayo. Ukiuliza swali fulani tunajua hili swali hili. Hili swali hili ni mji fulani. Umeona? Kwa mfano hivi fulani anamjali mdogo wake. Kumjali, kumkea, unaona vitu kama hivyo. Unajua hii ni mji wa ngapi? Wa tatu. Je, safari ninayokwenda nitapata ninachokifuata? Labda ni safari ya kifedha, safari labda ya semina fulani, unajua kwamba kitu fulani labda kitaniletea, kitaniingizia pesa. Je, naweza nikapata hicho kitu ninachokitaka kweli? Unaona? Au hakuna chochote cha maana. Kwa hiyo unaweza kuulizia vitu vya namna hiyo. Lakini safari hiyo inatakiwa iwe ni ya chini ya maili 200. Je, huyu jirani yangu ni mwema?
Umeona? Hiyo pia ni mji wa tatu. Umeona? Je, fulani bin fulani je ana mimba? Umeona? Mtu kashakwambia bwana fulani ana mimba bwana yule, wewe unamuona dalili zake, nini ana mimba kabisa. Fulani kaniambia kabisa ana mimba. Kwa hiyo ukitaka kuthibitisha inabidi uulize, je, fulani kweli ana mimba? Taarifa hizi. Mji wa mimba, kuna mji maalum kwa ajili ya mimba. Lakini hapa tunachoongea sisi ni kuthibitisha taarifa ulizoletewa. Mje mtofautishe hivyo vitu. Tunapozungumzia swala la mimba lina mji wake kabisa maalum. Lakini kama mtu amekuletea taarifa kashathibitisha kwamba bana huyu mtu ana mimba, na wewe unahisi kabisa hapo unaweza kaa kama ni kweli yule anaweza kaa na mimba kweli ninavyomjua yule. Hamna, siamini. Kwa hiyo in order to be sure inabidi upige shikeli afu uangalie katika mji wa tatu uthibitishe taarifa. Kweli ana mimba au hana. Umeona? Haya. Je, mtu anakuambia je, fulani ameniambia nifanye 1 2 3. Je, naweza nikafuata ushauri wake? Kipiga shikeli nakwambia fuata au sifuata. Sawa? Je, jirani yangu ana matatizo gani anamsumbua? Unaweza kuangalia pia matatizo ya jirani yako hapa katika huu mji wa tatu. Hii ni baadhi tu ya maswali ambayo najaribu kuwekea hapa. Lakini kunaweza kuwa kuna maswali mengi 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 ya design tofauti tofauti ambayo utakutana nayo ambayo mimi nakuwa sijayataja katika video hii. Au kama wewe una maswali yako mengine ambayo unaona yanaendana na mji huu wa tatu, ingia kwenye comment pale alafu je uandike maswali haya hapa tuje tujadili pamoja. Mimi napenda tunapokuwa tuna discuss pamoja, ndio unakuwa unaelewa vizuri na watu wengine wanajifunza kutokana na mimi na kutokana na wewe pia. Kwa sababu napokufundisha na wewe unakuwa na mawazo, una expand na kufikiria vitu tofauti. Kwa unapokuja kuandika kwenye comment hapa na mtu mwingine anakuja anapata ufahamu kupitia wewe. Kwa hiyo msisahau kusubscribe my channel, msisahau kulike na pia kucomment huko chini ili tuweze kudiscuss pamoja. Unataka kuangalia je, dada yangu amenisamehe? Issue ya dada mmegombana kwa nataka kuangalia kama amekusamehe. Basi angalia mji wa tatu kwa sababu huo mji unahusiana na dada. Sawa. Je, familia yao ina ugomvi au ina utulivu? Kwa hiyo unaweza kaangalia hapo. Issue inahusu familia, tunaangalia hapo katika nini? Katika mji huo wa tatu. Kwa hiyo nafikiri hapo umeshapata picha kabisa katika mji wa tatu tunahusika na vitu gani. Kuna ndugu, kaka, dada, familia, kuna majirani, kuna watu wa karibu, kuna ushauri, kuna safari chini ya maili 200, kuna taarifa au tetesi, namna ya kuzithibitisha hapo, na mawasiliano, kujali mtu au kukea, umeona? Alafu na issue yote inahusiana na nini? Na zawadi. Umeona? Tunaangalia katika mji wa tatu. Nafikiri mpaka hapa tuishie hapa katika mji wa tatu. Kipindi kinachofuata tutaenda kudiscuss mji wa nne ambao utakuwa ni mji unaofuata huu hapa, mji wa nne. Tutakuwa tunaenda hivyo hivyo mji baada ya mji. Alafu tutakapofika kwenye mji wa 12 almost tutakuwa tumeshafikia kwenye asilimia 95 ya utabiri. Kwa sababu hii miji wa 13, 14, 15, 16, hii miji minne hii iliyobakia hii inaitwa ni miji ya washirika ambayo itakuwa inashirikiana na baadhi ya miji katika ile iliyopita. Umeona, tutakuja tujifunze zaidi hapo. Sitaki nikuchanganye, ila unatakiwa uelewe kwamba katika mji wa tatu tunahusika na hivi vitu tulivyotaja vinane na vingine ambavyo nitakuwa sijavitaja, wewe unaweza kuwa navyo kwenye kichwa au kukutana navyo katika mambo mbalimbali ambayo utakayokuwa unafanya practice mbalimbali. Sababu unaweza ukaulizwa na ndugu yako, ukaulizwa na rafiki yako, au wewe mwenyewe likakujia, au ngoja niangalie kitu fulani. Sasa ukaangalia kwa kitu hichi hapa kinaenda moja moja kupata majibu katika mji fulani. Umeona? Utakuwa unaelewa moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie hivyo. Mpaka hapa tusubiri kipindi kinachofuata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.